Mwingine anauliza anasema, assalamu alaikum, je, inasihi talaka ya mkataba wa maandishi baina ya mke na mume? Kwa mfano mkataba huu ni kama inavyofuata. Mke moja hiyo, mke asidai mahari yake yaliyobakia. Mke asiombe chochote kuhusu mahitaji ya watoto. Asimshtaki mahakamani kwa madai yoyote yanamhusu mume. Je, mke akishindwa sharti lolote katika haya, je, atakuwa amerejea au ndiyo ishakuwa ni talaka? Nilivyokufahamu mimi ni kwamba mume kakwambia hivi kwamba ukifanya mmoja katika haya basi ndio talaka yako. Kwa hivyo ikiwa kakwambia hivyo, hii ni taalik, kutundika talaka, kwamba ukifanya kitu fulani talaka yako, ukifanya kitu fulani, ukifanya ni talaka, tabani itakuwa talaka. Lakini haya ni masharti haramu, hayajuzu yote, masharti haramu yote haya ni masharti haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslimun ala shurutihim illa shartan ahalla haraman au harrama halalan. Waislamu wanapaswa kuzifuata sharti zao walizowekeana, lazima wazifuate masharti yaliyowekeana, isipokuwa sharti hiyo ikiwa ni sharti ambayo kwamba imehalalisha kitu cha haramu au imeharamisha kitu cha halali. Na haya ni masharti ambayo kwamba yameharamisha halali, kwa hivyo masharti yote ni haramu haya. Mahari yako ni haki yako, kwani usidai? Kwa nini usidai haki za watoto? Na watoto ni kuendesha ni juu ya baba. Kwa nini usiende katika mahakama kutaka haki yako, na mahakama imewekwa kwa ajili hiyo? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanatambua mahakama. Yote haya mambo yapo katika sheria za Kiislamu. Kwa hivyo haya madai yote ni batili, hayakubaliki. Lakini kaka akisema hivyo, ukidai itakuwa ndo talaka. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam. Lakini tu haijikariri, Haijikariri yani haya. Kwa maana kwamba ukishadai alafu ukishadai kitu alafu ukaachika akaja kurejea, si kwamba tena itakuwa umeachika tena mara ya pili, itakuwa ile shabomoa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.